Hii maneno Oscar anasema hapa, hata mimi jana nilikuwa naangalia watu wakiongelesha rais. Kuna hii seneta ambaye amejaza manywele kwa mdomo, sijui tukivua yeye suruali nywele imejaa kila mahali ama ni sasa. Nafikiri hiyo ni ushujaa kujaza nywele huku. Nafikiri hiyo mtu aende angaliwe vizuri, kama amejaza nywele kila mahali huko kwingine tajua, lakini kujaza nywele kwa mdomo sio ushujaa, hapana. Halafu anaambia rais malami ati lete hii lami, lete hii lami, lete ile. Anafikiri barabara ya lami haitengenezwi na makamasi, naelewa, inatengenezwa na pesa mingi sana, na tunajua kwamba Mheshimiwa Rais amekuja kushikilia uchumi wa Kenya, sasa ndio imeanza kuimarika. So kuja kuambia rais mambo ya lami hapa, lete hii, lete hii, lete hii, ni kama inatengenezwa na sijui nini. Some people must have respect. Na Mheshimiwa Oscar, msikuwe na wasiwasi na huyo mzee former deputy. Nimeangalia yeye jana, mkutano ya kwanza moja tu ameanza kuhara. Yaani mkutano wamekutana tu mkutano ya kwanza. Hata alikuwa anaomba handshake. Haukuona hiyo jamaa alikuwa anaomba handshake? Ni handshake alikuwa anataka. Ndio maana anasema kina Kimani Ichung'wah ni watoto, kwa sababu yeye anataka hiyo handshake. Ni wivu ako nayo. Lakini tafadhali msipatie hiyo mtu handshake. Wacha tushinde yeye kwanza hiyo by election ya Ol Kalou. Mheshimiwa, rest in peace my brother. Lakini tuende hiyo Ol Kalou, tumshinde yeye kwa Ol Kalou na tushinde yeye 27. And I hope hii watu ya opposition wapatie hiyo mzee awe candidate. Hata kama tulimpeach yeye, muangalie hiyo sheria. Naona Terera hapa. Muangalie angalie hiyo sheria, hiyo mtu asimame president. Ndio tulime yeye, alafu tunyime yeye handshake. Mbavu kabisa. Useless. Ndeni sana.